Kwa maisha yanakuwa kwenye meza au ni vipi?
Pale ni dirishani.
Ile ni dirisha.
Ni dirisha lina kila kitu, lina maisha mazuri yako pale, napangaga listi ya maadui pale dirishani, pana upako sana. Kwa hiyo nikiwa dirishani pale, unaona hata nikiwa niko bored sana, nikienda tu pale dirishani huwa najisikia nafarijika sana. Yeah.
Na yale maneno ambayo huwa unayaongea huwa unayandikia kama script au yanatoka tu kichwani?
Yanatoka tu kichwani. Unajua, najua kuna wenzangu na mimi wale wambea wanafiki. Ukienda kumchamba mtu, yani huandiki script, unasema tu naenda kumchamba Carrymastory. Ukimkuta tu alivyo pale, unaanza naye hapo. Kwa hiyo mimi nikisemaga tu saizi jioni nimekaa, hebu nirekodi clip yangu basi, nikiweka tu ile kamera kwangu kwa dirisha, nikibonya tu hivi, najua tayari hapa nianze na watu wapi. Kwa hiyo naenda tu, sio kitu ambacho na alafu vitu vingi nikiyasema niviandike au nikae nacho nifikirie kiwe hivi na hivi, hata huwa hakiendi. Yaani hata nikifanya pale mimi mwenyewe huwa naona ni kitu tu cha nanili hakifurahishi, lakini nikiwasha tu kamera hivi then nikago on with hicho, naona tu kinaenda sana zaidi, watu wanafurahi zaidi. Yeah.
Kuna clip moja uliposti, ulikuwa unazungumzia ubunifu ambao walifanya Harmonize kupitia show ambao walifanya pale uwanja wa Uhuru, ukasema alianguka kama
Kweli kabisa. Unajua vile yule kijana alifanya ule ubunifu, lakini sijajua kama alifanya mazoezi before yani siku ya nyuma yake kama alifanya rehearse. Kwa hiyo wasiwasi inanitilia sana, hakufanya rehearse. Ni alisema tu mtanitundikia kamba then nita flow, nitaenda freestyle. Sasa inaonekana kumbe ya kujua, lakini ubunifu upo mwingi. Sasa vile anaingia kwa kuning'inia vile ilikuwa ni tatizo, kwa sababu mwisho wa siku si wengine tungeanza sasa kuingia gharama ya kuanza kulala hospitalini na mgonjwa, vitu ambavyo unajua pale. Hata hivyo Mungu alimtetea sana, angeanguka vibaya pale, lile tamasha lingeharibika. Ingebidi watu sasa tuanze kuzungumzia mgonjwa, jamani, kaanguka kama fenesi linaanguka kwenye fuso. Lakini kwa kweli never mind Konde, never mind, never mind, aendelee. See, we as we are watching you. You jump, jump, siku nyingine uingie kwa helicopter afu uruke wewe. See, we as we are watching you.
Oh, Konde, we as we are watching you. Endelea tu. Sasa nataka uniambie baada ya kuposti ile posti, comment za watu zilikuwaje? Kwa sababu kuna wale mashabiki wale wa Harmonize, wale mashabiki damu naweza nikasema, comment zao zilikuwaje?
Wengi walinitukana, walinisema, lakini basi tu mimi naona wasiponitukana vile sipendi kabisa. Sipendi watu wakuwe tu wananisifia. Unaona hata kwa page nyingine nimefanya interview kwa nani moja, watu wanakuja kwa page pale, oh, huyu naye mbona umelegeza macho? Unaona hiyo interview nimefanya kulikuwa na watu wengi huko wananiangalia. Kwa hiyo ninavyojibu lile swali naangalia huko, naangalia hivi, kumbe kwenye kamera naonekana nalembua. Ah, mbona umelegeza macho? Takuwa shoga huyo. Ah, niliwapatia majibu yao pale, nikasema we vipi we? Ha. Kwa hiyo unamuonea wivu babako. Niliwajibu ovyo ovyo. Kwa hiyo ma comments kama hayo walikuja pale kwa page yangu, mashabiki wa nani huyu huyo nani, jina lake jingine lile nani?
Konde Boy au ni lipi?
Lile official
Rajabu.
Basi mimi nimeshamzoea toka huyu enzi hizo anaitwa Raji, kwa ile nyimbo ndo jina ninamfahamu. So au mashabiki wa Raji, Rajabu huyo, walikuja kwa peji yangu wakanitukana, wakanitukana. Ukinitukana na kufuata DM nakupa matusi yako, na niko na matusi manne, sijatukana mtu yeyote na hujawahi kuyasikia yoyote. So if you hate, hate me, I will hit you in the inbox, then you will shout hallelujah. Kwa hiyo alivyonitukana, afu wengine unaona husema wewe inaonekana unaleta utimu, utagawanya mashabiki. Sasa nakuwa nimewagawanya au wamegawanyika wao wenyewe? Wakigawanyika manake nakuwa na mashabiki wawili, si ndo la kuliko kubaki tu una shabiki mmoja, bora wagawanyike, wengine wawe huku wa kwangu, wengine huku wa kwangu. Kwa hiyo kwangu mimi nikaona, alafu mimi siko kwa timu yoyote ile. Mi siko timu ya Simba, sijui siko timu ya, sishabiki chochote kile. Sishabiki Diamond, sishabiki Konde Gang, sijui hiyo, sishabiki. Mi ni shabiki wa maisha yangu tu basi.
Hivi Ruben, ikitokea mtu akakupigia simu humfahamu, anakupigia anakwambia, "Halo, mimi naitwa Danson TK, nikutumie hii pesa kwenye namba hii." Jibu lako ni lipi na huyu mtu humfahamu?
Huwa namwambia hela ninazo. We nani kwanza? Kwa sababu huwezi tu ukanitumia tu hela hivi hivi tu.
Hela ninazo, alafu kwa hiyo swala la hela kama hela kwangu mimi sio la kunibabaisha. Unaona hata kwa peji yangu watu ukuja waseme nikupatie kiasi fulani cha pesa unitangazie tangazo. Inategemeana tangazo gani. Kwa hiyo mtu akikutumia hela unaona akusumbue kwa inbox, mbona hujaposti, hujaposti? Ha! Hata hapo unaona mtu amekutumia 90,000. Huyo mmoja unaona alinitumia 90,000 nimpostie tangazo. Basi kidogo tu, mbona hujaposti? Nataka uniposti mara tatu kwa siku. Ha! Clip zangu zenyewe siposti mara tatu. Na posti sijui jioni. Alafu wewe nikuposti ujae kwa page pale umeniletea tu tangazo. Mimi swala la hela kwangu sio shida sana. Kwa hiyo usije ukanipatia hela yako ukaona kama umenibuy myself. No. Hela zipo za kwangu ninazo, nimeridhika nazo. Hela za kwako ni za kwako. Mpaka ukanipa hela nikusaidie, wewe una shida. Wewe una shida tayari umeshaona mimi niko hai, wewe una shida ndio maana unanipea hela zako. Kwa hiyo usitene unipe hela tena unipande kichwani, no. Remain with your money is your money, not mine. Kwa hiyo naweza nikakurudishia hela yako na tangazo lako nikakurudishia. Jamani, as we here, we are still meandering, we are still gossiping here, na hakuna kitu kizuri kabisa kama uende pale ukute watu wanakusengenya. Halafu wewe mwenyewe huko ulikuwa umetoka kusengenya mtu, ukute watu wanakusengenya tena. Sasa hivyo una panic pale. Inakuaga raha sana umfume mtu live, sio ile ya kwanza tu kumuuliza mtu nasikia ulisema hivi na hivi. Yaani ndo unamfuma anamalizia story. Pale ndo uchambaji huwa unakuwa mzuri. Kwa sababu uanze kusema unajua fulani alisema hivi na hivi. Yani umemfuma ndo anamalizia story. Na hiyo ilinikuta kwa jamaa wangu mmoja hivi. Nimeenda hivi kwa room ya kwao, nikapita kwa dirisha, nakuta ananisema, kanisema, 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 mengine anaongezea, mengine kweli mimi nilikuwa niko hivyo, lakini mengine kaongezea. Nikazunguka, nikaingia. Nikamwambia nilikuwa hapo nyuma muda wote, tokea umeanza kuzungumzia kitu fulani nilikuwa hapo nyuma. Unajua alikuwa anataka aanze hadi kunena kwa lugha. Nilimchamba hadi akazimia.
Okay.
Kwa hiyo tuwe tunasengenya jamani, tusengenye lakini tuwe makini. Before hujaanza kumsengenya mtu mpigie, uko wapi? Utakuwa hapo kwa muda gani? Kwa sababu unaweza kumsengenya mtu kumbe yuko maeneo ya jirani. Na mimi ndo utaratibu ninafanyaga. Ukiona tu nimekupigia simu uko wapi? Juaga kuna sehemu nataka nikuzungumzie.
Basi hata jana ulivyonipigia simu ulikuwa unataka unizungumzie, au sio?
Jana ilikuwa usiku. Jana ilikuwa ni nani, iko kwa black. Ni black day usiku. Kwa hiyo ilikuwa ni usiku. Muda huo nilikuwa tu niko na brother wa kwangu, nikawa namwambia huyu kijana anafanyia nini Carrymastory. Kwa hiyo nikakusengenya pale, nikakumbuka afu sijamuuliza. Na huku Dar es Salaam unaweza ukashangaa anakaa kwa room hizi hizi. Ndio nikupigie pale nikuulize uko wapi? Kwa sio kwamba nikikupigia simu nikakuuliza uko wapi labda nakupenda au nakujali, hamna. Mimi nakuwa na mishe zangu tu. Na hiyo tabia alikuwa nayo jamaa, eti jamaa huyo ex wangu mmoja ambaye saizi ameolewa, mtu wake alirudi. Alikuwa ana tabia, anakupigia simu, halo, uko wapi? Ukiona tu amekuuliza uko wapi, anachiti huyo. Na kweli ukifukuzia unaenda kukuta pale kweli anakuchiti. Kwa hiyo tabia ndo nilijifunzia hapo zaidi. Lakini nikaona ni mbunifu, manake atamani niumie. Lazima anaangalia engo ambazo sipo ndo aanze kuchiti kuliko achiti niko hapo hapo. Yeah.
E bana, huyo ni Hakika Rubeni, jamaa na story nyingi sana, anachekesha kama ambavyo umemsikiliza. Hapo mwenyewe utakuwa umefurahi kusikia story mbili tatu ambazo tupiga na mshikaji. Kitu ambacho naendelea kukukumbusha mwanangu ambaye unanicheki sasa hivi kupitia Carrymastory TV ni kusubscribe to YouTube channel yetu na bila kusahau
Kwa kama tulivyowaambia jamani, msisahau kusubscribe kwenye channel ya kwetu ya Carrymastory TV. Ukue hapa upate story mbalimbali zenye kwingine hujapata, utakuja uzione hapa kwa Carrymastory TV.
Oh, nikukumbusha usisahau kunifollow na mimi pia kupitia Instagram account yangu natumia Nicky Tozi, bila kusahau kumfollow Handsome Boy mwenyewe Danson TK, kwa sababu ni mtu fulani ambaye anafanya kila siku tunang'aa. Amefanya ndugu yangu hapa anang'aa kutoka Iringa jamani. Leo ni mara ya kwanza kuwa Dar es Salaam, tuko naye. Nikushukuru mpaka
Na bila kunisahau mimi pia kwa page zote ni Hakika Ruben. Naona tu anajipromote peke yake. Kwa page zote ni Hakika Ruben, TikTok Hakika Ruben, mahakamani Hakika Ruben. Huko kote nakuwa na kesi. Sijui kanisani kwako Hakika Ruben, hata hapo ulipo Hakika Ruben. Kote huko Hakika Ruben. So don't miss with it.
Hivi usiku kwa Kiingereza unaitwaje?
Darkness.
Oh, this is us. Us is us as we.
We as we here, we are watching you. And you are watching us, and we are enjoying to watch you, you watching us.
Oh, yeah. Oh, asanteni jamani.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele.